Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa awamu ya sita, kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo ili niweze kuwahudumia wananchi wenzangu wa wilaya ya Bagamoyo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Bagamoyo na kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta za elimu, afya, kilimo, maji, nishati, miundombinu na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya salamu na shukrani hizo, naomba kuchukua fursa hii kutoa dira ya serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo katika wilaya yetu ya Bagamoyo.
Ifuatavyo: ukusanyaji wa mapato.
Mapato na matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyoelewa kwamba moja ya majukumu ya halmashauri ni kukusanya mapato ili kuweza kujiendesha, kuwahudumia wananchi na kutekeleza miradi ya maendeleo. Hivyo, rai yangu kwa viongozi na wataalamu wote ngazi ya halmashauri hadi kijiji, vitongoji, kuhakikisha mnasimamia ipasavyo vyanzo vipya vya mapato na kuziba mianya ya upotevu wa mapato yanayopatikana na kufikia au kuvuka malengo mliojiwekea katika mwaka husika. Aidha, fedha zote za serikali zinazokusanywa zitumike kwa kuzingatia sheria, taratibu, miongozo iliyopo na kuepuka matumizi ya fedha mbichi na kuzalisha hoja za ukaguzi zisizokuwa na lazima. Fedha za mapato, fedha za 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa wanawake, vijana na wenzetu wenye ulemavu, yaani 442. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na changamoto ya upelekaji wa fedha za 10% zitokanazo na mapato ya ndani ya halmashauri kwa wanawake 4%, kwa vijana 4% na ndugu zetu wenye ulemavu 2% katika halmashauri yetu. Nipende kuelekeza fedha hizo zipelekwe kwa walengwa kwa wakati na kiwango kinachostahili na tija ya mikopo hiyo ionekane. Aidha, wataalamu wahakikishe wakopaji wanarejesha kwa wakati pamoja na kuchukua hatua kwa wale watakaoshindwa kurejesha mikopo hiyo. Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yetu. Hivyo ni jukumu la kila kiongozi katika ngazi zote kuifahamu na kusimamia vizuri miradi hiyo ili iweze kukamilika kwa wakati na ubora unaotakiwa na thamani ya fedha hizo ionekane. Aidha, napaswa kutunza vizuri nyaraka za utekelezaji wa kila mradi, hivyo kuepuka hoja za ukaguzi. Hoja za ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri zimekuwa zikikumbana na changamoto ya hoja za ukaguzi ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikisababishwa na kutofuata taratibu za matumizi za fedha za serikali na wakati mwingine kusababisha halmashauri kupata hati chafu. Naipongeza sana halmashauri ya wilaya yetu ya Bagamoyo kwa kuendelea kupata hati safi, lakini nasisitiza wataalamu kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia taratibu na miongozo iliyopo, kujibu hoja kwa wakati na kwa usahihi, na atakayesababisha hoja hizo kizembe achukuliwe hatua stahiki. Kushughulikia kero na malalamiko ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yetu ya Bagamoyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya migogoro ikiwemo migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji na mengineyo. Aidha, migogoro mingine inatokana na viongozi na wataalamu kutotatua migogoro hiyo kwa wakati, hivyo kuendelea kurundika na wakati mwingine kusababisha wananchi kwenda kwenye mamlaka za juu kuomba kutatuliwa migogoro yao, jambo ambalo ni kinyume na taratibu zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na hali hiyo, naelekeza viongozi na wataalamu wote kusikiliza na kutatua kero na malalamiko ya wananchi, kila mmoja na nafasi yake. Aidha, kila mmoja katika taasisi au ofisi kutenga siku maalum ya kila wiki kusikiliza na kutatua kero na malalamiko ya wananchi, kuweka kumbukumbu za malalamiko hayo na kuwasilisha taarifa katika ofisi ya mkuu wa wilaya Kila siku ya Jumamosi saa 8 mchana kupitia barua pepe ya das.bagamoyo@pwani.go.tz. Watendaji kata wote kuzisimamia ipasavyo kamati za maridhiano katika maeneo yenu, kuhakikisha zinafanya kazi na ziwasilishwe taarifa ya kero na malalamiko yote yaliyoshughulikiwa kila wiki. Wataalamu wa ardhi mnatakiwa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya taratibu za upatikanaji wa umiliki wa ardhi ili kuweza kumaliza migogoro ya ardhi ambayo kwa sasa inaleta taswira mbaya ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Aidha, ni marufuku kwa wenyeviti wa vijiji na vitongoji kumiliki mihuri na kujihusisha na uuzaji wa ardhi kiholela, na atakayekamatwa kufanya vitendo hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Lakini pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisisitize kama ambavyo tunafahamu kuna watu ambao wanamilikishwa ardhi katika maeneo yetu. Sasa unapomilikishwa ardhi katika maeneo yetu, ni jukumu lako wewe uliyemilikishwa kulinda eneo lako. Aidha uweke uzio au uweke walinzi wa kuangalizia au uendeleze hilo eneo kwa muda ambavyo umeelekezwa kwenye ile hati yako. Vinginevyo mnatuletea matatizo katika wilaya yetu. Mtu ambaye haendelezi anakaa miezi mitatu, miaka mitatu, matokeo yake wananchi wanakuja kuja kujenga, nyumba ya kwanza inajengwa, ya pili inajengwa, ya tatu yeye yuko pale anaangalia mpaka wanavamia eneo lote, alafu anarudi anakuja kulalamika kwa serikali. Yeye alikuwa wapi muda wote wakati haya yanatokea? Na kwa nini amekuwa na hilo eneo akashindwa kuliendeleza kwa wakati? Naye Mheshimiwa Diwani wa Mapinga, tumeanza hii kazi na yeye mwenyewe amejionea hali halisi iliyokuwepo. Kwa hiyo huko tunapokwenda ni lazima tubadilike, ndugu zangu. Lazima tuwaeleweshe wananchi wetu, wanapopewa maeneo yao lazima waendeleze kwa wakati. Maana kama wao wananunua hekari 50, unajua hili nataka kufanyia shughuli fulani, basi lishughulikie kwa wakati, kuliko unakaa nao muda mrefu, matokeo yake wavamizi wanaingia katika maeneo yako, halafu unarudi unaanza kulalamika serikali sasa ianze kuondoa wananchi. Maana yake ni nini? Unatuletea ugomvi kati ya serikali na wananchi wake. Kwa kama huwezi kusimamia eneo lako, ni bora utumie eneo dogo kuliko uwe na eneo kubwa ambalo haulitumii. Matokeo yake tunarudi kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba ubatilishe eneo. Kwa hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nilizungumze hili ili na sisi, kwa sababu ndio viongozi huko, tuwaelekeze watu wetu. Hakuna sababu ya kuendelea kuhodhi maeneo makubwa wakati hautaki kuyaendeleza. Kuna wananchi wengi ambao hawana maeneo na wao wanahitaji. Kwa kama hauwezi kuendeleza maeneo, waachie ili wananchi wengine waweze kupata, waendeleze na wafanye shughuli zao mbalimbali ili wajiongezee kipato katika maeneo yao.